Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati tena tumekutana kupata taarifa zote ambazo zinatrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tupo na Lavalava pamoja na mzungu wake. Kila kukicha sasa hivi Lavalava anataka naye awe kwenye story. Kashajipatia mzungu, mambo ni burudani kwa upande wake. Watu wanakuambia mzungu huyu bana ni wa ZANZIBAR. Kuna wengine wanasema kwamba mzungu huyu bana ni wako wapi, si Kasulu huko Kigoma. Kila mtu anaongea la kwake, lakini sisi hatujui. Mhusika yeye mwenyewe siku akija akafanywa interview, akafanywa mahojiano, atakuja aelezee kwamba huyu mzungu alimtoa wapi. Japokuwa na Watanzania kuna wazungu wengi sana, wapo wengi sana. Kwa hiyo hatujajua ni wa wapi huyu mzungu wake, alimtoa ZANZIBAR kweli kama wanavyodai watu wengine wanamfahamu, au alimtoa nje ya nchi. Ni kawaida. Sasa kuna video ambayo imeweza kupostiwa kwenye page ya Instagram ya kwake Lavalava kwenye Insta story. Imeweza kuposti video moja hivi makini sana akiwa na huyu mwanamke wake. Akiwa huyu na mwanamke wake wako fresh kabisa, mahaba mahabani, mambo ni moto. Huenda ndo maana hata mshikaji hata kuimba kwake siku hizi ni kwa kushtua-shtua, yani haina hata kutumia nguvu, kwa sababu yupo na piskali ambayo huenda ina pesa kuliko maelezo. Na unajua wazungu ni wachache sana ambao unakuta ni malofa kama sisi wa Afrika. Yani unajua sisi wa Afrika wengi kidogo uchumi wetu waga ni wa kusuasua. Lakini wazungu kidogo unakuta labda familia yenu hamna pesa, lakini kuna ndugu yenu ambaye ana pesa nyingi zaidi. Unajua zile. Sasa huenda Lavalava sasa hivi pesa tu yani kushtua tu, yani ni ATM. Akisema kama anataka milioni 100 anaenda ku place tu hapo, alafu zinajitoa zenyewe pesa. Umeona? Hebu tuangalie kwanza video ambayo kaiposti Lavalava, alafu tuone pia wadau wanasema nini kwenye comments hapa. Baada ya kuwa ameposti hiyo video kwenye Insta story akiwa na huyo mwanamke wake. Kabla kuangalia video, akaja kusema kwamba huyu akasema kwamba Lavalava na mzungu wake wa Vingunguti relini wakienjoy maisha. Huyu akasema kwamba ni ZANZIBAR hiyo jamani, hiyo ni ZANZIBAR. Wanasema kwamba na wamejaa huko kujiuza kwa jina la wageni au touristi. Mmoja anapanga nyumba then wanaletana, ukitaka wanadili chimbo lao la kuvua ile full moon party. Kuna baraa sana. Okay? Anasema kwamba hawa watu wako ZANZIBAR na wamejaa huko kujiuza kwa jina la wageni au watalii. Mmoja anapanga nyumba then anawaleta, wanaletana, ukitaka wanadili chimbo lao la kuvua ile full moon party. Kuna baraha sana pale. Wanasema kwamba ndio kuna wengi wageni ndio dili zao na kichaka chao ni utalii, na kwa sababu wao wanapewa thamani zaidi ndio wanafanya wanavyotaka. Wanajileta Bongo wakijifanya wao ni watalii, lakini lengo lao inakuwa sio kutalii, ni kujiuza. Kwa nataka kutuambia huyu hapa anamaanisha moja kwa moja Lavalava atakuwa amepata mwanamke ambaye alimdanganya yeye ni mtalii kutokea huko nje, lakini sio mtalii. Huyu anaitwa Bin Juma. Anasema kwamba dunia inaenda kasi sana jamani. Yaani Lavalava ana pisi kali kuliko ya bosi wake. Watu wana mambo kwamba Lavalava hatimaye amekuwa na mwanamke mzuri kuliko mwanamke wa Diamond ambaye ni Zuchu. Kwa hiyo pisi kali kuliko bosi wake. Wanasema kwamba huyu Vingunguti relini unampendelea sana. Yaani hapo ni karibu. Hebu mpeleke sehemu nyingine basi. Eti Vingunguti relini. Huyu ni wa bushi kabisa, yani vijijini. Wasema kwamba kwa nini Vingunguti relini jamani? Wasema Vingunguti maeneo gani pale? Maana mimi niko hapa. Wasema kwamba huyu atakuwa Goria Shimila. Wanasema kwamba ndio waende abla ububu kweli. Lavalava mbadilishie location mwanamke wako. Wanasema inakuuma eh? Wanasema sio wakoloni kabisa haya. Okay, anauliza sio wakoloni hawa kweli? Kwa sababu alivyo tu kwamba alivyokakaa kama ndio wale wakoloni waliokuja kututawala miaka hiyo. Wanasema kwamba wapo abla bana. Wanasema kwamba du, hii ni ZANZIBAR jamani. Wanasema nice, bora yake lakini kapata mwanamke wake.
Wanasema kama kapata mwanamke wake. Lakini wasanii si unajua tena, yani wasanii leo anaweza kana mwanamke wanaishi fresh kabisa, ukaona kwamba huyu hapa jamaa kapata mwanamke na watadumu, lakini baada ya muda mfupi yule mwanamke hayupo tena, hawapo wote, wanaachana. Umeona, kwa maisha ya wasanii ndio wapo hivyo. Tuliweza kumuona Rayvanny na Paula wali trend sana, penzi lao limenoga, penzi lao limetaradadi, lakini mwisho wa siku ndo hilo likaja likapotelea hewani, hata hatujui limepotea poteaje. Yani mimi hata sijui kama Paula na Rayvanny bado wapo wote kimahusiano, sijui kabisa. Wanasema huyu wa Michenzani, anasema mzungu ndoige, huyu ni mzungu ndoige. Huyu anasema kwamba da, aha, mzungu wa 3000 huyu jamani. Mziki ndio basi tena. Mziki lazima uwepo kwa sababu ndio kitu ambacho kimemtambulisha, ni kitu ambacho kinamweka mjini, ni kitu ambacho kinafanya Lavalava tumuongelee. Kwa hiyo kusema kwamba aache mziki afocus kwenye mapenzi, huenda akapotea zaidi. Mimi naona hivyo, huenda akajikuta anazidi kupotea zaidi. Wasema kiki tu hizi, ili mradi tu arudi ubaoni, lakini ndo hivyo, walimwengu wameshamkataa. Wasema sio wa koloni kabisa huyu. Kwamba wanakwambia hii ni kiki tu ili aweze kurudi ubaoni na yeye aanze kusomeka. Na anatafuta kiki kwa sababu Watanzania wengi wanaamini katika kiki. Akitengeneza story moja hivi anahisi anaweza akafanikiwa. Wanasema kwamba inakuuma. Wanasema kwa nini Vingunguti lakini jamani? Ndio waende huko kufanya nini jamani, wanaenda huko. Wanasema kwamba huyu ni mzungu poli. Yaani unaposikia ndege poli basi na huyu ni mzungu poli. Huyu ni mzungu poli. Mzungu poli anakuaje jamani? Kwamba kuna wale, yani maana yake ni mtu ambaye hajazaliwa kule lakini ni mzungu au anakuaje? Kwa sababu mbwa kwa mfano mbwa mwitu ni mbwa ambaye anakuwa polini, anaishi polini, na huku layani ni tofauti na mbwa huku layani kwetu. Kwa hiyo ndo naye anakuwa hivyo. Sasa sijaelewa. Unasema kwamba aisee, mapenzi haya bana nenda kasi mno. Hatimaye naye kajipatia mzungu wake. Haya bana, hongera kwa kupata mwanamke wako unayemtaka. Hongera kwa kupata mwanamke ambaye unamtaka. Huyu anasema kwamba hizo ni wivu tu za walimwengu, mwacheni, kajipatia mpenzi wake, wewe anakuhusu nini? Na wewe kama vipi, tafuta wa kwako, tafuta na wewe wa kwako. Acheni wivu wa kijinga usiokuwa na maana. Unasema kwamba kwani lazima jamani kumuonyesha mpenzi wako? Haya bana. Jamani, hizo ni baadhi ya komenti za watu. Sijui una maoni gani? Wewe comment hapo chini sitapita nalo, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kabisa kutembea channel hii ya Together Online, basi usisahau kusubscribe kujihakikishia unapata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo daily. Tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.